Bana, vipi bana?
Poa, nakwaje?
Kama kawaida mmempiga Dodoma.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwanza ninyi kama mashabiki, hii imewaongezea morali kwa kiwango gani?
Mimi nasema tu hili la leo la Dodoma linakwenda kuwakatisha tamaa kabisa ya kupigania, yani kushindana na sisi. Umeona? Kwa hiyo hili ya Simba ina maana sasa hivi tayari wamemaliza kila kitu.
Imewakatisha kina nani?
Ina maana hawawezi tena kushindana na sisi, na sisi ndo mabingwa wa ligi.
Mechi ijayo dhidi ya Mbeya Kwanza nawapa salamu zipi?
Mimi nawasalimia, umeona jamani, mmeona tumeenda ugenini, mtu kafa goli mbili. Kwa hiyo magoli yanaendelea. Ukimkaba Mayele unafungwa na Juma Shabani. Kwa hiyo kwa makini sana na Mayele. Ila ukitaka Mayele ateteme utafunga goli moja tu. Ila ukisema umbane Mayele unakufa nyingi za kutosha taifa.
Na kwa hiyo kuelekea mechi zijazo Yanga ndio bingwa hiyo.
Ya, nadhani kuanzia sasa hivi tunachoongelea Yanga ni bingwa mpaka sasa. Yanga ni bingwa. Naweza nikaongea hivyo, Yanga ni bingwa.
Na kwa wanaodhani kwamba mmeshakata pumzi.
Nadhani wanaangalia wote timu yao. Yaani ukileta timu yako tukutane na sisi utajua ina pumzi au haina pumzi. Wamekata wao kwa sababu sasa hivi wanachechemea. Yaani sioni mpinzani wa kupinzana na mimi. Na mimi naomba ligi kuu kama inawezekana TFF kabla ligi ya kuisha, mimi naomba Simba bado wawe na mechi nyingine ya ziada tucheze nawe. Mechi ya ziada. Yaani hiyo na ihesabiwe kwenye ligi ili tutimize lengo.
Bana, mechi ijayo ya nusu fainali Azam Sports mnacheza dhidi ya Mnyama. Unasemaje Mnyama vipi? Ameingia kwenye 18 zenu?
Ameingia kwa mdomo wa mamba mwenyewe kajileta. Mwenyewe kajileta na umekuja muda mwafaka. Unafungwa na mtu yoyote. Kwa hiyo nyinyi ni wape tahadhari kabisa Simba. Mnajua kucheza na Yanga ambayo ina vikosi viwili vya ukweli. Angalia point tulizonazo sisi. Angalia magoli tulionao sisi. Unaona kabisa kila ukigawa kwa wachezaji tulionao wa Yanga na magoli tuliofunga mpaka sasa hivi, kila mmoja na magoli manne manne na mengine yanabaki tunapa viongozi. Uone tatizo tulipo na forward wa aina gani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Simba imekuja kuna kipindi ambacho sisi tulikuwa tunakuhitaji na tunashukuru umekuja. Tumekuja vizuri ukiwa umejiandaa. Najua sasa upo vizuri, umejiandaa na una timu yako ambayo imekamilika, yeye anakuahidi nitakufunga na kutoa nusu finali.
Shukrani.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.